Tumekuwa na kikao kizuri na wenzetu wa Tanzania Breweries. Kikao hichi kimefuatia kauli niliyoitoa nikiwa Arusha kuhusu wao kuingia mikataba na wakulima, na leo tumekuwa na kikao na DG wa TBL ndugu Jose na dada yangu ambaye ni Head of Corporate, ambao tumekujadiliana. Tumekutana kwa ajili ya baada ya kutoa kauli kuhusu masuala ambayo tulikuwa tumekubaliana sisi na wao. In principle ni kwamba serikali ilikuwa na majadiliano na TBL katika baadhi ya mambo katika kusaidiana na kuweza kufikia matarajio ya nchi. Mwaka 2021 22, no 22, huu mwaka wa fedha 21 22, TBL walikuwa na mpango wa kufanya investment kubwa katika nchi yetu, ambazo kulikuwa kuna mambo walikuwa wanataka serikali iwasaidie. Na katika hayo mambo ambayo walitaka serikali iwasaidie, mojawapo ilikuwa ni kupata nafuu ya kikodi kwa raw material yao ambao ni bali shairi ambayo inatumika kwenye vinywaji vyao, na vile vile walihitaji wapate land Dodoma, lakini vile vile walikuwa na jambo lao la FCC kwa ajili ya ku-offtake Sitawiko. Sasa Wizara ya Kilimo tukishirikiana na Wizara ya Viwanda tuliweza kukaa na wenzetu wa Wizara ya Fedha tukakubaliana na wakafanikiwa kupata incentive walizoomba. Lakini katika makubaliano yetu ya msingi kuna mambo ambayo tulikuwa tumekubaliana. Tulikubaliana waingie mikataba na wakulima wa shairi kwa kiwango kisichopungua tani 5,000 mpaka 6,000 kwa mwaka. Na baada ya kuwa na makubaliano hayo ambayo sisi serikali tulitaka, okay, sisi tutafanya mnachokitaka, lakini na sisi tunahitaji jambo hili. Mtakumbuka nchi hii ilikuwa ina uwezo wa kujizalishia bali kwa kiwango kikubwa sana miaka ya 70, miaka ya 80 mpaka miaka ya 90, lakini zao hili lilikufa kwa sababu ya bali inayokuwa imported. Kwa hiyo ni jukumu letu kama serikali kuwasaidia TBL waweze kufanikiwa kuwekeza ili wakulima wetu waweze kupata soko. Sasa hivi wananunua mtama kwa wakulima. Kwa hiyo msimu huu tuliona kama hawaendi kutoa mikataba ambayo tulitarajia. Kwa mimi nawashukuru kwa wao kuja leo na wametuletea taarifa, na hivi sasa wamesha saini mikataba isiyopungua tani 3,000. Lakini makubaliano yetu ni angalau wafike kiwango cha chini tani 5,000. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba hizo tani 2,000 zinazokuwa zimebaki ili kufikia lengo la tani 5,000 tutawasaidia waende kwenye wilaya ya Hanang ili waweze kwenda kusaini na wakulima wa Hanang kuweza kupata hizo additional volume, kwa sababu tulikuwa na makubaliano ya msingi. Lakini jambo jingine ambalo tulikuwa tuna makubaliano na wao ni kilimo cha mkataba cha zabibu. Katika majadiliano yetu ambayo wao walikuwa na mahitaji yao na sisi kama serikali kutoa zile incentives zilikuwa guided na makubaliano. Mojawapo ilikuwa ni wao kuwa na mkataba wa moja kwa moja na wakulima wa zabibu katika mkoa wa Dodoma, na wakati huo huo tunaendelea kushughulikia swala lao la FCC ambalo halijakamilika. Na sisi kama wizara bado tunaamini kwamba TBL na Sitawiko they are not competitors, hawa compete. Kwa hiyo tutajadiliana na wenzetu wa Wizara ya Viwanda na Biashara namna yoyote ile tuweze kuresolve hili jambo la FCC ambalo limekwama kwa muda mrefu, ambalo kwetu sisi kama Wizara ya Kilimo ambao ndio wahusika tunaoshughulika na mazao ya wakulima, tunaamini kwamba TBL akiwa na mahusiano ya moja kwa moja na wakulima itakuwa ina thamani zaidi kwa wakulima wa nchi hii na itakuwa ina thamani zaidi vile vile kwao TBL, kwa sababu sasa hivi TBL ili imfikie mkulima ni lazima ipitie Sitawiko, kwamba Sitawiko ndo ananunua zabibu, anachakata, anamuuzia TBL na subsidiary company yao ya TDL. Kwa hiyo sisi bado tunaamini kwamba Sitawiko sio competitor wa TBL wala Sitawiko sio competitor wa TDL. Hicho ndio imani tunayoamini na tutaendelea na engagement na wenzetu wa Wizara ya Viwanda na Biashara ili tu resolve hili jambo. Lakini waliomba incentive ya tax, serikali imewapa. Waliomba eneo la ardhi, wana hekari zaidi ya 250 wamepatiwa hapa Dodoma. Tunajua investment ya Dodoma itachukua muda mrefu, lakini haya ya msingi tuliyokubaliana, tumekubaliana ni lazima tuyaheshimu sisi na wao, kwa sababu walichokitaka kutoka kwetu tumesha offer, na wao ni lazima they have to live as per the Agreement. Na hiyo ndio ethical way ya kufanya biashara na is the best. Na hii ni kampuni kubwa, tunaiheshimu sisi kama serikali, na ni mchangiaji mkubwa, is one of the large taxpayer kwenye nchi yetu, and they are paying the taxes without any problem. Kwa hiyo tumeresolve majadiliano yetu, tumefikia muafaka kwamba wataendelea kutekeleza yale ambayo tulikubaliana. Na sisi kama Wizara ya Kilimo tumewaahidi kuwapa ushirikiano kwenye changamoto zinazowakabili, kwa sababu hawa ni wanunuzi wa mazao ya kilimo. Hili ni jambo jingine. Kuhusu la zabibu, na wao nimemkabidhi naibu waziri, atalishughulikia swala la contract farming la wakulima wa zabibu. Ndiye atalishughulikia. Kwanza ni mbunge wa jimbo hili, lakini vile vile yeye mwenyewe ni mkulima wa zabibu. Na sisi kama wizara, our strategy, grape will remain to be a crop of Dodoma. Hatutaki kutawanya effort kwenye mikoa mingine. Kwa hiyo tunataka tu concentrate Dodoma iwe ni center ya excellence ya zabibu na waweze kuzalisha. Kwa hiyo hili ndio jambo ambalo nitaka kubrief. Wamefika hapa leo, tumejadiliana, wameshatueleza hatua waliofikia, na mpaka sasa kwa kipindi hicho wamesha sign mikataba ya wakulima ya jumla ya tani 3,000. Tumewaambia ni lazima wafike minimum requirement tuliyokubaliana ya tani 5,000 ambayo wao wenyewe wamekubali na wenyewe wako hapa. You are welcome my friend. Itaanza tarehe 20 hadi 25. Na sisi kama wizara tumeunda team ambayo ina coordinate na private sector na TanTrade. Na tunaye contact person katika Wizara ya Kilimo ambao sekta binafsi ya watu wanaokwenda kushiriki, anaitwa ndugu Nyasebwa Chimagu, na tumekubaliana ndani ya wizara tunaenda kucommunicate message gani. Tutakuwa na vikao vya B2B ambavyo vitakavyofanyika na vingine vimeshaanza kuwa coordinated ambavyo vitahusisha wafanyabiashara wa Tanzania, Wizara ya Kilimo na taasisi mbalimbali. Lakini vile vile kama wizara tulisema kwamba hii ni event, hakuna mashamba ya serikali. Serikali haizalishi mazao. Serikali haizalishi parachichi. Serikali haizalishi green beans. Serikali haizalishi cotton. Serikali haizalishi nini. Kuna Watanzania wanaozalisha. Kwa hiyo sehemu kubwa ya delegation itakayokwenda itakuwa zaidi ya private sector kuliko sisi watumishi wa serikali kujazana Dubai, because hatuna biashara, lakini sisi ni facilitator. Lakini jambo jingine ambalo kama Wizara ya Kilimo tutaenda kudisplay documentaries ambazo zinahusisha baadhi ya mazao, na wamehojiwa wafanyabiashara mbalimbali wa mazao ya Tanzania yakiwemo kahawa, avocado. Sisi lengo letu ni export business, lakini vile vile kwenda ku attract investors, kuonyesha opportunities zilizoko Tanzania za agriculture. Haya yote tutaenda kufanya, lakini tunataka tu kuwatangazia Watanzania kwamba hii ni fursa ambayo inakuwa coordinated na TanTrade, lakini kwa wale walioko kwenye sekta ya kilimo ambao wanataka kwenda kushiriki, whether ni yuko shambani ama yuko kwenye value addition, tunamkaribisha Wizara ya Kilimo ili aweze kuwasiliana na mkurugenzi wa maendeleo ya mazao, ndiye focal point kwenye Wizara ya Kilimo. Kutakuwa na hiyo wiki ya kilimo ambayo itahusisha kila kitu, lakini vile vile kama wizara nafahamu kwamba wafanyabiashara waliambiwa kwamba wanatakiwa wao walipie gharama mbalimbali. Zipo gharama ambazo tutabeba sisi kama Wizara ya Kilimo as a part of responsibility yetu kufacilitate private sector kuweza kushiriki katika hiyo event. Ni event muhimu sana to open up our market, na sisi tutaenda kama serikali kwa ajili ya kuwasaidia wafanyabiashara wa Kitanzania waweze kufanya biashara duniani. Dubai is one of the biggest trading center sasa hivi ya mazao na shughuli zingine za kiuchumi. Kwa sisi tunaichukulia kama a market center ambayo trade ya mazao inafanyikia. Kwa nataka nitumie nafasi hii kuwaalika wafanyabiashara wote ambao wana interest ya kwenda kushiriki wa coordinate na Wizara ya Kilimo kupitia taasisi, kupitia mkurugenzi wetu wa maendeleo ya mazao ndugu Nyasebwa ambaye ndiye focal point wa wizara na timu yake wanao coordinate na TanTrade. Nitafurahi sana kuona kwamba delegation ya sekta ya kilimo itakayokwenda iko occupied na private sector wengi. Kama Wizara ya Kilimo tumepokea maombi ya vijana wa Kitanzania ambao wanaenda kwenye Dubai Expo kwa ajili ya kudisplay shughuli zao.
Na wametuomba msaada wa kuwafacilitate, walimuomba Mheshimiwa Naibu Waziri, na sisi kama wizara tumewasaidia kuwasaidia sehemu ya gharama. Wako vijana kama 15 ambao wamejiengage kwenye horticulture products kwa maana ya mazao ya mboga mboga na matunda, wanaenda na sisi kama wizara tulichoamua is to support some of their cost ili waende kule, because at the end of the day wakienda kupata contracts, nchi ndio itakayofaidika zaidi pamoja na wao kufaidika. Kwa hiyo our role is facilitation and coordination through TanTrade ambao ndio wenye jukumu kuu, lakini sisi kama wizara tuna responsibility ya kuwasaidia wakulima wetu na wafanyabiashara wetu wa mazao ya kilimo kuweza kutake part kwenye hii event. Nawashukuruni sana.